Mzuri mmoja hivi, ila nadhani anakaa maeneo ya kati hapa. Ila ningependa sana awe shemeji yako.
Kwani mshindikanika kwa shemeji yangu?
Tatizo ana ugumu ugumu hivi.
Kaka, usiwe na ujinga pilipili hoho. Ukawa na ukubwa wa jumbili lakini haina chochote, hata mtoto mdogo anakula bila matatizo.
Unamaanisha nini?
Kaka, kumbuka wewe ni mwanaume. Una mbinu nyingi sana za kumshawishi mwanamke. Hem, tumia mbinu zako uweze kumshawishi. Naamini ukifanya hivyo utampata tu.
Malope,
Naam.
unajua nimekuletea nini hapa?
Hapana, sifahamu. Kwani kuna nini?
Malope, kuna kitu nataka nikuambie, lakini usinifikirie vibaya. Tangu tumekutana mara ya kwanza, nimetokea kuvutiwa na wewe. Inaonekana wewe ni kijana wa tofauti sana. Ingawa ni vigumu kwa mwanamke kumtamkia mwanaume neno hili, acha mimi niwe mwazi kwako. Nakupenda Malope.
Zai, hayo ni maamuzi ya moyo wako na siwezi kuyapinga maamuzi yako, ila naomba ufahamu, macho ndio huona kitu kizuri na kibaya, kisha hupeleka taarifa katika moyo, na moyo hutoa maamuzi ya kupenda au kutopenda. Lakini usikubali kutokwa na machozi ya hasara, bali jitahidi utokwe na machozi ya faida na furaha.
Mambo Zai.
Alafu naomba nyanya, kitunguu na karoti.
Kwa hiyo Zai, tunafanyaje kuhusu ile jambo?
Kuhusu nini?
Kwani hujui mbona kwa kama mtoto bwana?
Bwana, kama una neno la kuongea, nige mzigo wangu niondoke.
Zai, ujue mimi nakuelewa kinyama yani. Nataka uwe mama watoto wangu.
Kama neno lenyewe ndo hilo, pole, ushachelewa. Hili jimbo lina mwenyewe.
Sawa bwana. Cha mtu uliwa na mtu ila chuma uliwa na kutu.
Siamini Malope kama umekubali kuwa na mimi, na najihisi mtu mwenye furaha kubwa sana. Hivi Malope, umewahi kutafuta suluhisho ya macho yako?
Kiukweli macho yangu yanatibika, ila tatizo kubwa sana ni fedha.
Kama tatizo ni fedha, mimi nitajitahidi kwa kila hali nihakikishe nakusaidia.
Nitashukuru sana.